Talabul ilm faridhatun ala kulli muslimin. Hadhihi nukta, kwamba kutafuta elimu ni faradhi ya kila Muislamu. Nani anakumbuka kwa nini tumezungumza nukta hii hapa? Naam. Musharaka ya jamaa. Kwa nini tumeitoa muslimatin? Ndio tulikotokea huko. Mani yadhkur? Naam. At-tasawi. Asante, barakallahu fik. Jazakallahu khair. Tumesema kwamba asili katika hukumu ni at-tasawi. Kwa hiyo khitabu za kisheria zimefika, Allah akawazungumzisha watu au Waislamu au wanadamu kwa khitabu hii moja, ambayo khitabu hii inawahusu wote. Kwa jambo la kutafuta elimu linawahusu wote, arrijalu wan-nisa. Tunafahamiana eh? Naam. Qala sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yule ambaye Allah mwenye kumtakia kheri umpa ufahamu katika nini? Katika dini. Tunafahamiana? Allah ambaye kamtakia kheri basi umpa ufahamu katika dini. Ukiona talibul ilm, Allah tabaraka wa taala kakusahilishia wewe na kifua chako munsharih kimekunjuka katika kutafuta elimu, hiyo ni ishara ya kwamba Allah kakutakia kheri wewe. Tunaelewana? Wakasema wanawachuoni mafuhumu sasa ya hii hadithi. Taib, mafuhumuhu ala anna man lam yuridillahu bihi khairan lam yufaqihu fi din. Wanahitaji mafuhumu mukhalafa. Wana sheria hapa, wana lugha hapa, mashallah. Taib, kwa mafuhumu yake ya hii hadithi sasa ni kwamba yule ambaye Allah hajamtakia kheri hamfahamishi katika dini. Tunaelewana? Kwa hiyo mtu kuwa na kheri ni kufahamishwa katika dini, mtu akawa na uelewa katika dini. Qala sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yu'ti ad-dunya man yuhib wa man la yuhib wala yu'ti hadha ad-dina illa liman yuhib. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika ya Allah humpa dunia amtakaye na asiyemtaka. Jamani, kufaru si wanapata dunia au hawapati? Tena wakati mwingine unaweza kukuta kafiri lile kafiri ambao likawa na neema kweli kweli kuliko yule Muislamu ambaye khamsu salawati ipo haipo. Kuipata dunia si dalili ya kwamba mtu huyu ni mtu wa kheri. Tunaelewana? Muislamu akipata alhamdulillah, nafahamiana. Lakini pia hawako Waislamu matari kusala wanamiliki mali nyingi kuthur. Kwa kukunjuliwa mtu dunia au talibul ilmu, usije ukadhania kwamba eti kuwa na majumba, kuwa na mali, kuwa na miji pesa, huko ndiko kukunjuliwa na Allah au kupendwa na Allah. Kalla wahsha, kupendwa na Allah Ni kupewa ufahamu katika dini. Wala yu'ti hadha ad-dina illa liman yuhibbu, Allah ampi hii dini isipokuwa anayempenda. Kwa ukiona wewe ni mwanafunzi wasoma, alhamdulillah, kifua chako kimekunjuka, unakuja darasani unahudhuria kwa roho safi kabisa. Waswahili wanasema kiroho safi, eh? Kiroho safi, umeamka asubuhi, umejiandaa, unakuja darasani, huna machovu. Hii ni ishara kwamba wewe Allah amekupenda. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Inatakiwa wewe mwanafunzi talibu mshukuru Allah. Huo ni upendeleo ambao Allah anampa anayemtaka. Ama dunia Allah anampa anayemtaka na asiyemtaka.